Maisha yanataka hivi, ngoja nikwambie, maisha yanataka shukrani. Lakini maisha lazima uwe na unaweza kushukuru. Umeelewa vizuri? Unaweza kushukuru. Kama hauna shukurani, kuna baadhi ya vitu vyako vitakwama. Na mimi huwa nawafundisha hata vijana hao wote wakina Barnaba wakina nani, nawafundisha, namwambia Barnaba, sikiliza bana. Kwa mfano mtu kama Barnaba kafanya kazi zake nyingi, akipiga jiwe na Diamond linaenda, anashukuru kweli. Hamna mtu anashukuru kama Barnaba, anaweza kushukuru mpaka ukamwambia basi inatosha. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo hata wasanii wengine napenda wawe na shukurani. Umeona bana, leo nimepost kipande kimoja kile cha wimbo wa Power. Diamond namna ilivyokuwa anamfundisha Mbosso kupita kwenye melody, ana rekodi, anamwambia pita hivi, nenda hivi, weka hivi, weka hivi. Kusema ile nashukuru kiongozi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Umeelewa vizuri? Kumbuka huyu mtu anamtengenezea hit huyu wa Mbosso wakati tayari kashatoka kwenye lebo. Angalia hiyo roho. Angekuwa mtu mwingine angekuwa na chuki, hawezi kukupa hit, anakupa hit ya nini?
Barnaba anajitegemea, lakini anampa.
Lakini Barnaba anajitegemea, harudishi hata shilingi 10 kwenye WCB, lakini anampa hit. Barnaba anapata mahela, anazunguka. Na unamjua Barnaba talent yake ni kubwa sana. Anachokuwa nakitaka Barnaba ni booster tu, boop, kipaji kinaonekana. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo wasanii wote wawe na shukurani. Umeelewa vizuri? Na leo nilipost hiyo wimbo wa Power. Kama kijana atajaribu kujibu, nitamuonesha na.